Walii alhasanat, wassalatu wassalam ala sayyidi sadat wa ala alihi wasahbihi alhudati thiqat. Katika mambo ya kuhifadhi somo yetu ni kujiepusha na mambo yenye kuharibu somo, takhaliyat. Kuna takhaliyat mina sayiat, kujiepusha na mambo mabaya. Katika miongoni mambo wa mabaya na kuharibu somo zetu ni kwa Ramadhani, mwezi ukianza kuandama na kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna mambo matatu sisi huwa tunapigania na tuyafuata mambo kama hayo. Ramadhani ikianza tu watu wanakimbilia, nataka tuepuke katika mwezi mtukufu wa Ramadhani kama mambo kama hayo. Kuna jambo la machezo, alab, tukimbilia machezo. Sababu siku hizi kuna ulimwengu wa internet, wa simu, kuna matezo ndani ya simu, kuna matezo ya nje ya simu, makeram, madrafu, maludo, makarata na mengineo poteza, na machezo yaliyokuwa ndani ya simu, machezo mengi tofauti. Kwa hiyo na Ramadhani tusipoteze wakati wetu kwenda kwenye masimu au kwenye ma TV tukashughulika na machezo, ikiwa ya kutumia spaki ya ma internet, ikiwa machezo ya kawaida, ili mwezi huu wa ibada. Mtu acheza kutoka asubuhi, acheza saa 10, watu kwa madarasani huko kwenye madudo, madrafu na manini, makarata usiku, watu kwa salatu isha na tarawehe usiku kucha, watu katika tahajjud, yuko katika machezo, huku ule kwenye karata, yuko kwenye ludo, ule kwenye keram, yule katika wahidi 60, yule katika wahidi 70, yule katika joka, yule katika matezo ya nyoka. Matezo tuache katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na machezo yetu sote mtu tufungue machezo yetu Ramadhani ikiingia. Jambo la pili ni kwa sisi katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, filamu mbaya mbaya, sinema mbovu mbovu hivi na musalsalat na vipindi vibaya vibaya, ikiwa za Mexico, za Waturuki, za wanani, na huwa vipindi ni zingi sana. Tukasipoteze time zetu sisi kutoka asubuhi, mtu uko ala kifina ala tilvaz, umekaa itikafu juu ya TV waangalia sinema hii, kimalizika sinema hii, kipindi hichi, kimalizika kipindi hichi, mpaka usiku, mpaka kulala, kuanza kuamka mpaka kulala. Tusifanye hivyo, tutaharibu somo zetu. Na sema nyingine ni mbaya, sema nyingine ni chafu, sema nyingine si nzuri, au kutazia simu ambapo kwamba ndani kuna mapicha mabaya mabaya, tukawa tuangalia na sisi tumefunga, tutaharibu funga zetu na somo zetu, sababu itapatikana matamaniwa, itapatikana shahwa, itapatikana kadha na kadha. Ikiwa huna budi, angalia vipindi vizuri viko kwa tarehe za maswahaba kina Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, tarehe za Mtume, sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tarehe za wanavyoni, za watu wema waliotangulia, wa mawali. Tuangalie vitu vizuri vizuri za madarasa, za tarawehe, tuangalie vitu ziko vitu vizuri ndani ya mativi yetu na masimu yetu, tuangalie vitu vizuri kwa utukufu wa mwezi wa Ramadhani na mgeni mtukufu kama huu. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu, katika Ramadhani tupunguze kulala lala. Asubuhi walala saa 8 mtu alala, baada kufuturu alala, saa zote ni kulala. Walala hana sema Qurani, alala hana timu ya kuswali, walala hana timu ya tarawehe, alala hana timu ya qiyamul laili, alala hana timu ya kuamka alfajiri, alala yeye ni kulala tu naum, ili akwambia past time, akwambia saumu ni kali, akwambia ipunguza saumu, akwambia tu apunguza joto, akwambia astarehesha mwili, akwambia punguza time nyingi, akilala masaa mengi atakuwa masomo yake ni kidogo. Atiliza hizi siku ayama maadudat, siku za kupita na siku maalum. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie wenye kuepukana na usingizi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, atujalie wenye kuacha machezo machezo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, atujalie wenye kuangalia filamu mbaya na musalsalat, vipindi visiokuwa vizuri, vipindi vilivyokuwa vibaya, tuache kuangalia katika mwezi mtukufu hunu wa Ramadhani. Wafakana Allahu wa iyyakum lima yardahu wa yarda rasuluhu. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.